Bana, wekundu Msimbazi Simba Sports Club mara baada ya kufanya utambulisho wa kikosi chao kwa ajili ya msimu 2024-2025. Katika utambulisho ambao walitambulisha wachezaji wao wote, baadaye akaja katajwa Aishi Salum Manula, lakini kuna wachezaji wengine pia bado hawajatajwa, akina Israel Mwenda na Will Esomba Onana. Hii inasemekana kwamba amepewa thank you kimya kimya. Jemedari anasema tumesikitika na tunasikitika na tunajiandaa kulipeleka swala hili mbele ya mamlaka za mpira ndani na nje ya nchi. Tunazungumza na wanasheria wetu kuona namna gani watakavyoshughulikia suala la klabu ya Simba na mchezaji wetu Aishi Salum Manula kwa kitendo cha Simba kumzuia mchezaji kucheza soka ambacho kinapingana na kanuni za FIFA. Mchezaji haumwi wala hana jeraha lolote na hajawahi kupewa taarifa yoyote na klabu yake ambayo ana mkataba nayo kwa mwaka mmoja. Kuhusiana na chochote cha klabu haijawahi kuambiwa kupima afya yake, kwa hiyo hajapima kwa afya kama wengine ambavyo wamefanya kabla msimu kuanza. Hajashirikishwa kwa namna yoyote kwenye mazoezi ya Misri mpaka timu imerudi, hajaambiwa lolote. Na Simba wamefanya utangulizi na utambulisho na wametangaza kikosi chao chenyewe cha msimu 2024 na hajatajwa popote mpaka meneja wake alipolalamika, ndipo jina lake likatajwa na afisa habari wa Simba Sports Club. Baadaye sana alipata timu ambayo iliandika barua kumuomba mchezaji, lakini Simba amekataa. Wao hawamtaki na kumwacha aondoke akacheze hawataki pia. Mchezaji maisha yake ni mpira na Simba wanamzuia mchezaji kucheza mpira. Wanasheria watatuambia kanuni za FIFA zinasemaje na zile za TFF zinaruhusu uhuni wa namna hii. Mwisho, Simba kama klabu inatoa meseji gani kwa wachezaji wengine? Haikubaliki. Haiwezekani wakamzuia Aishi Salum Manula kutokucheza klabu yoyote, na ili hali pia kwenye kikosi chao hawataki kumjumuisha na akaweze kufanya mazoezi na kuweza kucheza kama ambavyo ilivyokuwa ada. Hapo awali Aishi Salum Manula alikuwa anahusishwa kujiunga na Azam FC, lakini cha ajabu Simba walizuia dili hilo na mchezaji huyo bado wamekuja wakasajili golikipa. Simba kwa sasa ina magolikipa watano baada ya afisa habari wa Simba kumtangaza baadaye Aishi Salum Manula, na hata hakupiga picha kwenye kikosi ambacho kipo kwa msimu 2024-2025. Na inaaminika Aishi Salum Manula haumwi, hana jeraha lolote na hana tatizo lolote, lakini Simba tu hawataki kumjumuisha kwenye kikosi. Huu ni uhuni usiokubalika.